Kisugu, leo ulifikiria kwamba unaweza kumuona Yusuf Kagoma akicheza nafasi ya center back?
Yes. Mipango ya mwalimu. Baada ya kuona nikajua mwalimu ameshafanyia kazi. Kwa hiyo sikufikiria nani anaanza, kwa sababu kwamba huko ukifikiria maana yake utakwenda kufanya utabiri ambao utakuwa huko sawa sawa. Lakini kikubwa baada ya kuona listi, baadaye mwalimu afanya sababu Kagoma anamwamini. Mimi naamini mwanajeshi wetu yoyote ambaye alikuwa kamili, ambaye aliosomea, ukimpa kazi kufanya eneo lolote muda wote anakwenda kutimiza kazi yake. Kagoma ni mwanajeshi aliyekamilika ambaye muda wote ukimtuma kazi yote anakwenda kufanya. Leo mmeshangaa Kagoma amemwona anacheza center half, lakini iko siku nani mwalimu anaweza akaamua akacheza goalkeeping. Kazi yetu sisi Simba mashabiki kuona namba ndio mpira.
Kisugu bana, tutake radhi bana. Kagoma huyu.
Golikipa tena
Yes, ni maamuzi ya mwalimu. Kumwambia Kagoma leo ka goalkeeping, kazi hiyo anaiweza. Mwanajeshi yote ni yule ambaye amekamilika. Mimi naamini Kagoma amekamilika.
Kisugu hajaonekana Fondoh Che Malone. Tuseme kwamba kwa performance hii tumuhitaji tena, pengo lake alionekani au bado ana haki ya kuwepo kwenye kikosi?
Mimi naamini tungezungumzia wachezaji ambao tuliwaona na walipatia Simba ushindi. Ukisema Chama leo hujamuona, nikikujibu hilo utaniuliza kabisa Musa Kamara hujafanyaje? Hujamuona. Jambo jema tuwazungumzie wachezaji wa Simba leo walikuja kuipambania Simba na kupata matokeo.
Kisugu, nje ya wekundu wa Msimbazi Simba, wewe ni miongoni mwa vilabu vikubwa sana barani Afrika. Leo imetokea taarifa kwamba Al Ahly wanataka kufanya kama ambacho mlikifanya wekundu wa Msimbazi Simba pale Misri, kugomea mchezo wa dabi kwa kukiuka kanuni. Hili kama mwana Simba na kama mpenzi wa soka Afrika, labda linatoa taswira gani kwa upande wa mpira wa Afrika?
Hakuna klabu ya Simba duniani iliyogomea mchezo wa dabi. Mchezo wa dabi uliahirishwa na Chama cha Soka Tanzania TFF kwa mamlaka.
Bodi ya ligi. Shukrani sana Kisugu.
Asante, nashukuru sana.
Timu ikionyesha tabia za kishirikina, faini milioni. Jumla milioni ngapi? Milioni 4 au milioni 5. Tukifanya vitu vyote hivi tutapata shilingi ngapi? Tutapata milioni 200. Tukipata milioni 200 tukitoa milioni 5 kunabakiwa na milioni ngapi? Milioni 195. Tufanyeni vitendo vya kipumbavu ili tuweze kupata milioni 200. Lakini mamlaka za mpira wa Tanzania zingeamua kuweka sheria kali, moja ikiwepo atakayefanya kosa tofauti na sheria zilizowekwa ni kukatwa pointi, mpira wa Tanzania utarudi barabarani.
Na kanuni inasema kwamba ingebainika kama kuna mtu kati ya Simba au Yanga ameharibu ule mchezo, hiyo kanuni ya kukata pointi 3 au pointi 15 hadi kushushwa daraja ipo hiyo nafasi, lakini haijakuwa hivyo. Kwa taswira ya kawaida mpira wa Tanzania tunaonekanaje duniani na Afrika? Sasa tunaonekanaje kwa kadhia ya namna ile juzi iliyotokea?
Hivi vitu kwenye timu kubwa sio mara ya kwanza. Leo nilikuwa nasikiliza michezo kipindi cha Radio 1, wakawa naelezea historia ya Zamalek na National Halal. Walianza dabi ya kwanza ilianza mwaka 1917. Lakini michezo kama hii ya kususia kwao pia imetokea. Ilitokea mpaka kumgomea tu refa tu kwamba refa tuchezeshe vizuri, sisi hatuingii uwanjani, wakagoma. Hivi vitu kwenye dabi vipo na sheria za kupigana faini zipo duniani. Lakini za kwetu wazungu wanasemaje, zimekuwa too much. Zimekuwa ni sheria za kijinga ambazo hazifuatwi. Kwa mfano kama Simba waligoma kuingia, walizuiwa kuingia kwenye mazoezi. Ilitakiwa angechukuliwa hatua. Hakutakiwa mechi iahirishwe. Ilitakiwa Simba waambiwe njoni uwanjani, wakatae, mechi ichezwe. Lakini vyote vimeshindikana. Mwisho wa siku mechi imeahirishwa. Nani anajua mechi imeahirishwa kwa nini? Ni sababu ya sheria zetu nyepesi. Mpira wetu Tanzania umetawaliwa na siasa. Tukiweza kuachana na siasa, tukaweka siasa pembeni, tukaacha sauti ya waziri wa fedha, tukaacha sauti ya waziri mkuu, tukaacha sijui sauti ya mbunge kasema, au si sauti ya nani kasema, bali amesema kiongozi wa soka, amesema mwanasoka, mpira wetu utarudi barabarani.
Tayari Watanzania wanajali klabu wametoa msimamo, klabu ya Yanga, kwamba hawako tayari kucheza mchezo huu tena. Wanaamini wao walishatimiza taratibu zote za kikanuni, lakini pia wametoa maagizo takribani 3 hadi 4 5 wakionyesha kwamba hawana imani na bodi ya ligi na vitu vinginevyo. Unafikiri kuna afya ya kutokuwepo mchezo huu tena?
Hizo ni kauli. Hata mwanamke unapomtongoza anajifanya hataki, anakukataa, anarukaruka, sijui nini, mimi nikatoke na yule, mimi siwezi, lakini mwisho wa siku kumbe anakutamani. Sawa? Sasa wale mechi wanaitamani, ila hawataki kujionyesha kama wanaitamani. Muda utaongea. Siku tarehe ikipangwa kama wakuja, aniadhibiwa nani? Si wao. Kwani wameshatangaza mara moja kwa Kisusiago, wameshatangaza mara ngapi kwamba hawaji mpirani? Mara nyingi. Siku ile tulivyopangiwa mechi ya saa 11 ikawa saa 1 wakakataa kucheza. Mechi ilivyo, si walisema wacheze tena? Walicheza ama kucheza? Basi muda utaongea.
Asante mzee.
Hivi Mzee Kamwe, tangu mechi ya irisho Ushakutana na mwanao Ally Kamwe anakuambia nini?
Sina muda wa kukutana naye sasa hivi, tuko kwenye vita.
Vita.
Hapa sasa hivi tuko kwenye vita. Vita ikishaisha, matokeo yakishapatikana, ndio nitakutana naye tupeane pongezi. Lakini kwa sasa hivi sio wakati wa kukutana na yeye na wala sio wakati wa kuongelea mambo yanayomhusu yeye. Yeah.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Na walaumu tu watani kwa kile ambacho walichokifanya. Hasa wao baada ya kuona kwamba bodi ya ligi ishasema kwamba mechi imeahirishwa. Matokeo yake wakalazimisha kwa watu wao, msiondoke, bakini uwanjani. Jambo la msiba linatokea kwa mipango ya Mungu, lakini yupo shabiki wa watani, baada ya kuona watani wanasema kwamba mechi ipo, naye akasimama pale akawa anasubiria mechi. Bahati mbaya msiba ukamkuta. Nilihuzunika, lakini ndo ahadi imetokea. Kwa hiyo watani baada ya kupewa taarifa na bodi ya ligi kwamba mechi imesimamishwa, itakiwa nao watulie. Lakini cha kushangaza nikaona wakaja wakarudi uwanjani kwa kutumia msafara wa King'ola, wakapitishwa kwenye geti ambalo hata basi alipiti pale. Nikashaka kumetokea nini? Wanakwenda kwenye mechi, wanasema mechi ichezwe, hiyo mechi haina hata mshika kibendera wa aina yoyote. Nikajua bado wako kwenye mambo yale, wana hangover baada ya kutoka kimataifa. Bro, watani baada ya kutoka kwenye klabu bingwa kwenye ile kimataifa bado hawajakaa ile kisawasawa, yani kama bado wana shake shake na bado wanailazimisha ile faraja pamoja na furaha. Yani wanakuwa na slogan ya kwamba furaha sio kicheko. Wanalazimisha wawe na furaha, wanajitekenya wacheke, lakini inakuwa si unajua ukiwa kwenye mambo ya kufunga ukijitekenya unaona uwezi unakuwa uwezi, yani wanakuwa ile bado wana matatizo, yani bado hawako sawa.
Inagoma.
Wakaona furaha nyingine waende wapi? Waende Bunju saa 6 mchana, yani wanatumia hela zao kutia mafuta.
Waende Bunju.
Mimi nilijua wangetumia hela zao kuweka dua na sala zao, at least kwenye ile kimataifa wangepenya, wangekaa level fulani. Bro, walikuwa wanatucheka sisi mwaka robo, mwaka robo. Ukitaka kujua robo nyingi, mwambie shemeji aipike nyumbani uile tuwe mwenyewe binafsi, ndio utajua kweli robo nyingi. Kwa hiyo bro, unachokuambia mimi bado nimehuzunika sana kwa hichi kilichotokea. Sikupenda na wala sikulizika nacho. Mimi ni mtu wa football. Na hawa walinzi wetu tunawategemea hasa wa Simba na Yanga, wakae waelewe kabisa, wawe makini kwa mambo haya ya mechi kama za dabi. Timu inapokuja kutaka kufanya mazoezi, kwa mfano sisi tungeruhusiwa tufanye mazoezi, wao wangechukua baadhi ya matukio, kama tungefanya fujo, tungefanya hivi, umemwona huyu kaja hivi kaja hivi, unachukua matukio, unawashirisha bodi ya ligi, siku ya pili kingepigwa. Lakini mimi na imani kabisa wao wenyewe walichungulia.
Ah.
Elie Mpanzu drill machine pale anakabwa, anayemkaba Elie Mpanzu nani?
Ina maana alichungulia.
Kwa sisi bro tulokula mkate wa sia hilo tuliligundua.
Ah.
Elie Mpanzu drill machine pale anakabwa na nani? Wakaja wakaangalia, mama yangu we, hapa pana propela machine Lada Kichesambi anaenda kuzuiwa na nani? B2 bomba Kibu Dennis. Wakaja kuangalia, juzi tumetoka Arusha, kuna mchezaji B52 fuadi wetu Mkwala anaondoka na mpira, akaona ubaya ubwela, maana hapa tu tumeanza ubaya ubwela bado tumeufungia.
Kwa hiyo tarehe 8 mngefungulia ubwela.
Mshamba elewi bro. Mshamba elewi. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema. Tumepata matokeo kwenye mechi yetu ya leo. Aliyekula amekula, tugange kwa mechi ijayo. Nashukuru sana wana Simba zangu tulokuja leo. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu wangu. Pamoja pamoja, ukitaka kujua umuhimu wa makalio, we kalia kichwa.